E bana, AYO TV still bado iko maeneo ya Temeke na ni kuelekea msimu wa Tigo Fiesta 2019 siku ya Jumamosi hii hapa, na tunakukutanisha na mjomba mmoja maarufu sana pande hizi hapa. Yeye atatupa experience ya Temeke kutokana na mbishe mbishe mbili tatu. Wewe kama unahofia usalama bana. E bana, huku Temeke hawa ndo wakali wenyewe, wanajua mishe zote, michakato yote, mambo yote kuhusiana na mbishe zote za huku Temeke. Mkubwa Hamisi
Mwana wa Malonji.
mwana wa Malonji. Kwa jina vizuri wa Tanzania wakuelewe, Hamisi nani?
Kwa jina naitwa Hamisi Mwana wa Malonji au Malonji Furniture.
Malonji Furniture. Wewe bana ni mtaalamu, kuna watu wanakufahamu fahamu sana.
Ni kweli wanifahamu vizuri zaidi ya sana.
Okay. Wewe shughuli zako ni nini huko?
Zaidi sana. Shughuli zangu mimi nashughulika na swala la furniture. Mimi ni fundi furniture na shughuli za masuala ya furniture.
Okay. Shughuli yako umefanya toka mwaka gani?
Mimi toka mwaka 98 nadhani nimeanza hii kazi.
98. Unakumbuka kipindi hicho hela mlizokuwa mkilipwa kwa kutengeneza labda kochi ni shilingi ngapi?
Kipindi kile kochi ilikuwa ni hela ndogo sana kipindi hicho. Ilikuwa 200,000, 180,000, 200,000, 300,000 kipindi hicho.
Hadi 300,000 ilikuwa inafika.
Mpaka 300,000 kunafika kipindi hicho.
Sofa makochi gani?
Makochi haya. Nategemea na makochi design gani unazohitaji wewe.
Okay, na mwaka gani ilianza kupanda zaidi?
Kwenye mwaka 2002, 2003 mpaka na kuendelea.
Okay. Kwani sasa hivi kochi inauzwa mpaka shilingi ngapi?
Sasa kochi 3,500,000 mpaka milioni 3 mpaka milioni 4.
Seti hiyo.
Hiyo seti nzima hiyo. Sasa nategemea design gani unaitaka wewe.
Ile moja moja.
Ile moja moja nategemea design unaitaka wewe, nadhani kuna 1,200,000 mpaka 800,000.
Okay. Safi. Katika shughuli zenu huko Keko, watu walikuwa zamani wanaiogopa Temeke bana, ukitembea Temeke unapolwa simu. Hebu tuelezee kwanza masuala ya kiusalama ilivyokuwa zamani na hali ilivyo sasa.
Unajua zamani ukizungumzia swala la Temeke ilikuwa swala moja ni kubwa sana, tisha za swala za Temeke. Kwanza uni ulipitiliza kiwango. Kwa sababu watu wote ukizungumzia Temeke, ukizungumzia na Keko na sehemu zingine zote, kwa sababu uni ulikuwa unafanya mambo tofauti. Kwa sababu nadhani ulikuwa hajishughulishi. Kwa hiyo zamani usalama ulikuwa hakuna, ulikuwa mdogo mdogo zaidi ya mdogo. Ila nadhani sasa hivi kidogo umebadilika, vijana sasa hivi wengi, mtu asema ashika simu hata usiku wa manane unatembea, usalama upo, umebadilika. Sasa hivi hata akili habari hizo za kumchukua mtu simu kumkaba, hilo swala sasa hivi ni hakuna kabisa.
Imebadilishwa na nini unahisi? Watu wanajishughulisha sana ama
Mimi nikimpongeza kwanza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli. Nadhani kidogo huyu amebadilisha nadhani masuala ya uhalifu. Kwa sababu zamani wale waliopita kidogo wengine wanafanya hapa, kesho unamkamata kwa tukio, dakika 10 unamtoa unampeleka gerezani, unampeleka kitu kidogo, dakika 20 ametoka. Kwa hiyo watu walikuwa wanachukulia ile swala kama la kawaida tu. Lakini nashukuru rais aliokuja sasa hivi huyu, nadhani vijana wengi sasa hivi wamenyooka. Watu zamani walikuwa kufanya kazi, walikuwa wanategemea sana masuala kumkaba mtu, kumchukulia simu, kufanya uhalifu, mtu amefanya mambo yake kufanya yani jambo lote la huyu mali apate hela. Lakini nashukuru rais huyu alikuja sasa hivi Bwana Magufuli, vijana wengi sana wamebadilika sasa hivi. Kila mtu sasa hivi anafanya kazi.
Temeke imebadilika?
Temeke imebadilika zaidi ya kubadilika sasa Temeke.
Okay. Na kwa mantiki hiyo nataka kuniambia kwamba hujashuhudia matukio yote ya ovyo ovyo kwa kipindi cha karibuni.
Tukio ovyo ovyo kwa kaburi kwanza ni hakuna. Hakuna zaidi hakuna. Kwa sababu zamani ulikuwa mtu hata simu unashindwa hata kupokea. Mtu atoka kwenye gari mtu akufanyia tukio baya baya, lakini sasa hivi hakuna. Sasa hivi kila simu unapotembea kwanza. Kwanza hata mwenyewe mtu kufanya uhalifu kwanza, huyu mtu mwenyewe anamuona, ndio tumshukulia hatua. Tutamkamata, kama tumtoboa macho, hajatoa macho, basi ujue anaweza kapigwa watu wakamuua. Kwa watu Kiswahili watu wanaliogopa.
Okay. Kwenye masuala ya burudani kwa huko ukisikia burudani inakuja Temeke na nini, watu wakazi huko wanaipokeaje?
Burudani kama nikizungumzia burudani, kwanza ni huku, kwanza Temeke, yani hamna wilaya yenye hela. Temeke sisi tuna hela sana. Hilo la kwanza kama kujua, Temeke wilaya yenye hela. Umeona kama unavyoona kuna uwanja, mtu anataka kutoka mbali kwa nchi za nje wote, lazima uwanja uje taifa, lazima uje Temeke. Bandari nadhani iko Temeke, uwanja wa ndege nadhani uko Temeke. Kwa hiyo hivi vitu vyote vitambue swala hili. Tuna hela sana mzee.
Okay.
Kuna hela sana Temeke.
Kwa hiyo ikija swala burudani nyinyi hamshindwi.
Na ndio maana watu wamekaa wanasubiria ile fiesta. Kwa sababu sasa hivi kila unapotembea kila sehemu watu wanazungumzia fiesta. Kwanza nikifurahia kwa kiingilio choweka. Hata mwenyewe alia chini. Kwa sababu hata nadhani hata mimi ningekuomba shilingi 2000 3000 kiingilio kama vile umeninunulia bia, najua nitaingia tiketi nitaingia fiesta. Sababu fa burudani.
Watu wamepazoea kwenye masuala ya mpira sana ule uwanja. Kuna kipindi ilisha kufanyikaga Fiesta. Unakumbuka?
Nakumbuka ile siku na mimi nilikuwepo katika uwanja ule.
Ilikuwaje?
Watu walijana zaidi ya kujaa. Nadhani sasa hivi kidogo uwanja ule umeuboresha tofauti na zamani. Uwanja sasa hivi umekuwa kimataifa. Sababu sasa hivi hata mtu ukiingia mule ndani hata na familia yako unauenjoy sana ule uwanja sasa hivi. Kwa hiyo uwanja sasa hivi nadhani umekuwa mzuri zaidi ya mzuri.
Kwa vijana wa hapa Keko unawasikia sikia wakiongelea swala la Fiesta kweli?
Yaani nadhani ile Fiesta kwanza tuje kwenye radio.
Unajua Keko nzima sasa hivi wanafungulia Clouds. Yaani Clouds inabaki kwa Clouds. Nadhani unaelewa eh? Na Clouds vipindi vyao nadhani watu wote wanavipenda. Kwa sasa hivi kila sehemu zote sasa hivi wilaya Temeke na Keko nzima hii hapa. Nadhani nazungumzia Fiesta.
Okay. Wewe utaenda.
Eh? Sasa mimi nikose kwenda na mimi ndo mdau wa Clouds na mdau wa Fiesta kabisa. Naenda mikoani. Nimetoka Songea, nimeenda Tanga, kile upita ile. Nilikwenda Iringa. Nadhani ya mwisho ndio kumaliza tena hapo Dar es Salaam.
Okay. Utabeba familia, utabeba bebe, utabeba nani?
Mimi nabeba kampani yangu.
Kuna vijana kama wangapi hivi?
Kwa sababu kwanza na mafundi wangu, na mafundi kama 27 hivi.
Umeajiri hao.
Wanafunzi wangu ni sawa, wanafunzi wangu.
Ushawalipa mshahara mwisho wa mwezi.
Kila kitu haina shida. Na wenyewe kuna uwezekano juzi nilikuwa na Shafii. Kuna percent fulani, kuna fulani fulani sasa watavaa hapa ili waje kuziona pale Fiesta. Hii kwa ajili ya mafundi wangu, vijana wangu wa kazi.
Kwa hiyo umetisha bana.
Hiyo nashukuru sana kwa hilo ndugu yangu.
Hatari, unamwambiaje sasa mkazi wa mbali kuhusiana na Temeke na nini na burudani?
Burudani nadhani waje kwa wingi sana. Sababu tuzungumza kwa masuala ya vinywaji pale tutakuwepo, vyakula vitakuwa vingi sana. Pia na swala la usalama. Mimi niko sio watu wa mbali huko mikoani, sehemu nyingine za mbali, wasijue zamani wilaya Temeke ni Temeke ile ya miaka ya nyuma, hapana. Sasa hivi wilaya Temeke imebadilika sana. Tena zaidi ya sana. Nadhani waje kwa usalama, parking zao magari yao waje, na pia na mali zao wasiogope masuala kama hilo. Waje jazani wapate burudani, mida ikifika kama kichoka, warudi zao nyumbani kwa amani na usalama zaidi.
Bana, mimi nakushukuru. Kama unataka kumalizia, malizia.
Na kumalizia, mimi ningependa kumpa pongezi kubwa sana, azidi kuendelea mshikaji wangu.